Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa majira haya na nyakati hizi tena katika jina la Yesu. Mjoli wako ninakithibitisha kisima cha utakaso wa damu ya Yesu. Yoyote atakayepita mahali hapa, laana vifungo vikamtapike vikamwachilie katika jina la Yesu, akawe huru. Ninakibariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Makutano tuseme amen. Santa Raboria Santa Paria Santa Moria Brigita Santariabo. Upande wa mashariki, upande wa magharibi, wagonjwa wakapokea uzima, waliofungwa wakapata kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana uketie mahali pa juu palipoinuka, Bwana uishi milele katika utukufu wako. Tazama Jehova, ninakuita. Tazama Bwana, ninakusihi, onekana katika kisima hiki. Wagonjwa wakawa wazima, wagonjwa wakapata kufunguliwa, waliofungwa kwenye vifungo wakapata kuachiliwa, wakawa huru katika jina la Yesu. Baba shuka. Makutano sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninapokwenda kuingia katika kisima cha utakaso, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako Baba. Wajua mateso, mateso, vifungo vilivyofunga maisha yangu, nahitaji unitetee, unipiganie, nikaone utukufu wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Baba, ninakusihi kwa unyenyekevu mkubwa, kwa maana waliofunga maisha wametoa sadaka za damu, lakini Bwana umetulipia kwa damu yako Yesu Kristo. Kwa maana ukasema damu yangu ni agano, damu ya agano jipya la milele, limeletwa kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Wazazi wetu wametenda mabaya, koo zetu wametenda mabaya, wametenda mabaya, wametoa sadaka za damu za wanyama, wengine sadaka za damu za watu, Wengine walitoa maisha yao, hata sasa wengine tunapitia magumu. Kupitia azimisho la kisima cha utakaso wa damu yako Yesu, kila atakayepita katika kisima hiki, ninaomba radi katandika mwili wake wote, radi katembea ndani ya mwili wake wote, giza likatetemeke, akaachiliwe, akawe huru katika jina la Yesu, na nuru ikapate kuangaza daima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu. Makutano wote tuseme amen. Makutano wote tuseme amina. Weka kifuani kwako. Weka kifuani kwako. Katika ulimwengu wa roho tambua kuna mahali unakwenda kuingia. Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho tambua kwamba unakwenda kupita katika kisima cha utakaso wa damu ya Yesu. Amini, kuna mambo mengi yanakwenda kutakasika. Kila nilichokitabiri hapa kinakwenda kutokea kwenye maisha yako. Amini, inakwenda kuwa katika jina la Yesu. Na hili jambo lilitabiriwa takriban wiki nzima. Wanaoweza kuelewa katika ulimwengu wa roho ndio wanaelewa. Ninaomba Mama Boni, pandisheni hapo. Pandisheni hapo. Viatu vyako mtu wa Mungu unavulia kwenye ngazi. Katika jina la Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu. Ingia Mama Boni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninamuosha Mama Boni na kumtakasa. Rikarabose tereboriaka rineremosi tarabobobo. Ninakataa mateso, ninakataa magonjwa, ninakataa vifungo. Potea! Riabo, riabo, riabo. Mateso yakuachie, vifungo vikuachie. Achia, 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 achia. Mateso, roho ya stroke potea. Damu iliyochanganywa na wanyama, damu iliyochanganywa damu ya wanyama, magonjwa yakaingia ndani yako, ninayaripua, ninayaripua, yapigwe, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba mstari hapo, naomba mstari, naomba mstari. Yes. Katika jina la Yesu, kisima cha utakaso, kisima cha utakaso kikatakase maisha yako, kitakase kizazi chako, na miungu ya kwenu ikakutapike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Yes. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Hilda, ninakutakasa katika jina la Yesu. Ninatakasa watoto wako, ninatakasa kizazi chako, natakasa watoto wa kaka yako. Kila sadaka za damu zilizowafunga zikapate kuachilia kwa nguvu ya damu ya Yesu, wakapate kukombolewa. Takasika. Ribose terebo. Yesu, Yesu.
Familia huyu, tetea watoto wake, tetea kizazi chake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tetea watoto wake, tetea kizazi chake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika ukoo wa Mwasekaga, kama kuna sadaka za damu zilimwagika, zimetembea upande wa baba yako, zimetembea upande wa mama, upande wa babu, ninakufuta kwa sadaka ya agano la Kristo Yesu mwenyewe. Damu yake ikuoshe, ikutakase wewe na kizazi chako na watoto uliowazaa na watoto watakaokuja, wakawe watoto wenye neema ya kimungu, wakafutwa kwenye sadaka za damu, sadaka za dhambi. Takasika kwa jina la Yesu. Umekuja na nani?
Mama Silvia.
Umekuja na Mama Silvia. Ndio nani? Mama Silvia ndio nani? Ni mara ngapi kuja hapa?
Mara ya kwanza.
Kuna roho ya ajabu ndani yake. Natuma moto kutoka kwenye kisima cha utakaso. Boria, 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 boria. Yes. Toka! Hey. Naona huyu mama anapitia magumu. Naona yupo kwenye shimo zito sana. Kila akitaka kutoka anashindwa kutoka. Kila akitaka kutoka anashindwa kutoka. Anaonekana si chochote. Amefungwa kwenye kifungo kizito. Ninamtoa kwenye kisima cha matope. Ninamtoa kwenye mateso. Ninamtoa kwenye mateso. Ninamtoa kwenye vifungo kwa jina la Yesu. Potea! Usilie. Mungu anakwenda kufuta machozi. Mungu anakwenda kufuta machozi. Una mabinti wangapi?
Watatu.
Una binti yako yote kaolewa?
Bado.
Wanasoma?
Amemaliza form 4, mmoja yupo form 3.
Mmoja yupo form 3. Wamemaliza form 4. Aliyemaliza form 4 kuna kitu Mungu anakifanya. Unajua ukanda wa Arusha?
Hapana.
Ukanda huko ndipo anapopelekwa. Muombee sana. Familia yako inapitia magumu, lakini huyu mkubwa ndio anaondoka. Kuna mahali anaenda, lakini anakwenda kukufuta machozi. Sio kwenye maumivu. Lakini naona ni changamoto sana watoto wako, lakini Mungu anakwenda kukufuta machozi. Muombe sana Mungu, haya machozi yanayotoka, mwambie machozi ya maumivu sasa basi yaanze kutoka machozi ya furaha.
Amen.
Mabega yako yakapokea nuru kupitia watoto wako. Pokea ufungulivu daima. Amen. Unaishi wapi?
Iringa.
Zingatia sana maombi.
Amen.
Si umeelewa?
Amen.
Alafu waambie watoto wako wawe watulivu, utamuona Mungu. Siri ya maumivu haitoishi ndani yako, lakini mtoto wako mkubwa kuna mahali Mungu anakwenda kumsaidia. Kwa damu ya Yesu na kuosha na kutakasa, takasika kwa damu ya Yesu. Takasika. Yereboisa. Takasika. Mila, nguvu za giza, toka. Tas. Pokea ukombozi.
Amen. Yeshua, Yeshua, Oria masatarabo. Katika jina la Yesu na kukomboa kila sadaka za damu zilizotengenezwa ili wewe udondoke, upotee, upotelezee jela. Hizo sadaka za damu ninazirudisha zilipotoka. Naitenga mauti nawe ninairudisha ilipotoka katika jina la Yesu Kristo. Ninakuvua roho za uganga zilizo ndani ya familia yenu katika jina la Yesu. Mikoba ya kaka zako ninailipua ndani ya siku tatu. Hiyo mikoba ninailipua katika jina la Yesu. Itawalipukia wao na vizazi vyao. Wewe ukawe huru daima katika jina la Yesu. Amen. Ndio nimeshamaliza. Pepo la kisukari, pepo la magonjwa, vifungo vyote ni maradhi yanokaa katika damu na ameingia katika kisima cha utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia malaika walio ndani ya kisima cha utakaso wamuoshe mama huyu, wamtakase, wamweke huru katika jina la Yesu. Kombolewa. Kila damu iliyomwagika katika ardhi kwa ajili ya kufunga maisha yako, damu ya Kristo, kisima hiki kikakutakasa, kikakuoshe daima, ukawe huru wewe na kizazi chako, na watawanyisha giza lisiwe katikati yako, na kila mapando yaliyopandwa katika nyumba yako yakapate kuonekana, yakapate kung'olewa kwa nguvu ya madhabahu na watumishi. Tukanyage katika malango yako ili uchawi ukang'olewe daima katika jina la Yesu. Amen. Magonjwa ya kila siku, mateso, pepo, magonjwa yote, kifafa, roho za giza, kupumua kwa shida, maradhi kila siku, hayo mapepo ninayakataa, ninakukomboa kwa damu ya Yesu. Hiki kisima ulichokiingia kiwe ni mara yako ya mwisho. Hayo ya mateso kukutesa yakakuachie, yakapigwa. The name of Jesus. Toka kapata kufunguliwa, kawe huru kwa jina la Yesu. Amen. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninakuosha, ninakutakasa, ninakuondolea vifungo, vikuachie, vikutapike kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, mateso na kutakasa damu yako, ninakuosha vifungo, magonjwa ndani yako, ndani ya mtoto yapotee. Kawe huru binti yangu katika jina la Yesu. Amen. Kombolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, ninafuta mateso, magonjwa, laana, vifungo visiwe katikati yako, bali naachilia nguvu ya mamlaka ikapenya, ikakutoe kwenye mateso. Na yoyote anayefuatilia maisha yako, yoyote anayekanyaga ardhi yako kwa njia ya ushirikina, moto ukamwakie katika jina la Yesu. Pokea utakaso katika jina la Yesu. Takasika mwanangu. Nataka takasika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ukapata kukombolewa, ukapata kuwa huru, ukapata kufunguliwa, wewe na kizazi chako, wewe na familia yako. Nataka takasika kwa damu ya Yesu. Amen. Nataka takasika.
Nataka takasika, kawe huru kwa damu ya Yesu. Rimo, rimo, rimo. Nataka takasika. Kisima cha utakaso kikakuoshe, kikutakase, kitakase kizazi chako, kitakase watoto wako, kitakase kibali chako, kitakase ndoa yako, kitakase watoto wako. Nataka takasika. Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel. Unaishi wapi?
Kongowe.
Ulongoni?
Kongowe.
Kongowe.
Mbagala.
Ni mara ngapi kuja hapa?
Hii mara ya 4 sasa.
Ni mara 4. Nataka takasika. Nataka takasika. Nataka takasika. Kawe huru katika jina la Yesu. Na kufuta kwenye agano la damu ya kwenu usionekane. 1, 2, 3. Tas! Toka, mwacheni. Mwacheni. Mwacheni katika jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia ndoa yake. Achia kizazi chake. Uliyekamata maisha yake na kuyaharibu na kuamuru, nataka takasika. Rimosia in the mighty name of Jesus. Amen. Mzazi wake ni nani? Ndio mtoto wako?
Ndio, ndo wa kwangu.
Ni wa kwako?
Ndio.
Mlipiga simu wakati mtoto yupo ICU?
Ndio, shangazi yake alikuja hapa.
Ndio huyo hapa mtoto?
Ndio huyo hapa.
Aliyokuwa ICU.
Ndio.
Shangazi yake yuko wapi?
Hajafika leo, nimekuja na shangazi yake mkubwa.
Umekuja na shangazi yake mkubwa?
Ndio.
Upande huu ndio haufanyi kazi?
Ndio, upande mguu pamoja na mkono.
Haufanyi kazi?
Ndio. Na bado anapigisha sana degedege upande huu hapa.
Kama nilitamka neno ametoka ICU, na pia ninatamka neno anatoka kwenye magonjwa yote. Msimamishe kwenye kisima. Msimamishe kwenye kisima. Msimamishe. Nataka takasika. Nataka takasika. Nataka takasika. Nataka takasika. Nataka takasika. Kaa huru toto kwa jina la Yesu.
Aliyekuwa ICU ilikuwa ni muda gani alikuwa ICU vile?
Alikaa ICU siku 10 bila kula, bila kutikisika.
Nilivyotamkia alikaa muda gani?
Alikaa siku 8 tu, baada ya siku ya 9 ya 10 ndo akaanza kuita mama.
Akaanza kuita mama.
Ndio.
Kama Mungu alimtoa ICU anakwenda kumtoa. Huyu hajaparalyze.
Sawa sawa.
Amekanyaga kwenye kisima na baada ya hapo kuondoka nitakupa maelekezo. Sio, umeelewa?
Ndio.
Nitakupa maelekezo. Hii sio ya kumvarisha huyu.
Sawa.
Pastor Gabu yuko wapi? Toa hii. Sipende kumvarisha matoto mairizi. Hayana msaada yoyote hayo. Hizo ni nafsi. Anaitwa nani?
Shamsi Omari.
Anaitwa Shamsi.
Shamsi Omari.
Shamsi Omari.
Ndio.
Baba yake ndo anaitwa Omari.
Ndio.
Shamsi Omari, kombolewa mwanangu. Amen. Nataka takasika katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamkabidhi mtoto huyu mikononi mwako. Kama kuna sadaka za ng'ombe zilitolewa kama kumgomboa, ninakataa hiyo sadaka ya ng'ombe, damu iliyomwagika ninakataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninafuta sadaka ya damu upande wa baba yake, upande wa mama yake, kila sadaka zilizotolewa, sadaka za miungu zikapata kumwachilia. Pota! Nataka takasika, nataka takasika. Toka kwenye sadaka za damu, toka kwenye sadaka za ng'ombe. Ninakataa mnyama miguu minne iliyotolewa sadaka ndani yako, toka! Rebo sita, rebo sita. Nakomboa nafsi, nakomboa nafsi yako, nakomboa nafsi yako, nakomboa nafsi yako. Nataka takasika, nataka takasika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakuosha, ninakutakasa. Roho ya kiburi, mapepo, roho ya kushindwa isiwe ndani yako, ninaipiga katika jina la Yesu, bali ninakutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kisima cha utakaso kikuoshe, kikutakase, kikuondolee kila giza, mateso yasiwe ndani yako, bali uzima ukamena ukaangaze daima katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu nataka takasika kwa damu ya Yesu. Ninakukomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila sadaka ya damu iliyomwagika juu ya maisha yako, upande wa mama yako, upande wa baba, ninaitakasa kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani na iliyo ndani ya kisima cha damu ya utakaso, damu ya Yesu. Nataka takasika, ukaoshwe, ukatakasike, ukainuke katika elimu yako, roho ya uongozi ikaendelee kusimama ndani yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninakufuta, ninakutakasa, ukawe huru daima. Amen.